Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi radhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi nujumi rashadi.
Sallallahu
Amma ba'd.
tayyib.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Karibu sana mpenzi mtazamaji katika hiki kipindi ambacho tutakuwa tunazungumzia maradhi na tiba zake.
Sahih.
Yeah. Ukiwa sambamba na mimi mtangazaji wako Ukhti Fatma Halfani. Na leo hapa nipo na Sheikh Yusuf Diwani.
Tayyib.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Yusuf Diwani, leo hapa nimekuja na mada kubwa ya ugonjwa ambao unawasumbua sana watu, ugonjwa unaofahamika kwa jina la tezi dume.
Naam. Naam. Sahih. Sahih, ndio.
Ugonjwa huu unawanyima sana watu usingizi, wanashindwa kulala, kufanya kazi zao kwa ajili ya hili gonjwa.
Sahih. Naam.
Sheikh Yusuf Diwani, unaweza ukatuambia tezi dume ni nini na inasababishwa na nini?
Sahih. Naam, Ukhti Fatima, tezi dume, tukizungumza tezi dume ni ghudda, kwa maana ni tezi ambayo inapatikana asfala almathanna, chini ya kibofu cha mkojo ndipo inapatikana hii tezi dume, na miongoni mwa kazi zake ni kutengeneza zile vitu wanaita hayawanatul manawi, kwa maana zile chromosomes au mbegu za kiume ndio zinatengenezwa katika hiyo sehemu inaitwa alghudda alprostata, kwa maana tezi dume. Kwa hiyo tezi dume inapatikana chini ya kibofu cha mkojo na kazi yake ni kutengeneza zile chromosomes, kwa maana mbegu za kiume au alhayawanatul manawi, kwa maana wale vimelea vinavyopatikana katika mbegu za kiume. Na hizi ni wadhaifi zake miongoni tu mwa kazi zake katika hali za namna hiyo. Sasa hii tezi kuna wakati inapata shida, na tunaposema inapata shida, maanake inaweza ikapatwa na kitu kinachoitwa tadhahum, kwa maana kuvimba kwa ile tezi, na sababu zake kubwa sana zinapelekea kuwa katika hali ya namna hiyo ni kwa sababu mwanamume ana homoni za aina mbili kuu katika mwili wake. Kuna homoni inaitwa testosterone. Hii ni homoni ya kiume, ndio ambayo inamfanya mwanamume kuwa shujaa, kuwa yani mtu jasiri. Lakini ndio homoni ambayo inamfanya mwanaume aote ndevu, na ndio homoni inamfanya mwanaume asiwe na matiti. Inaitwa testosterone, inakuwa kwa kiwango kikubwa. Lakini huyu mwanamume pia ana homoni nyingine, lakini ni homoni ya kike, inaitwa al-oestrogena. Hii inakuwa kwa kiwango kidogo kwa mwanamume, na ndio maana utamuona mwanamume anakuwa ni mtu ambaye hata kifuani kwake ana alama tu ya matiti, lakini hakuna matiti yenyewe kwa sababu ya uwepo wa homoni hii inaitwa al-oestrogena kwa kiwango kidogo. Sasa basi, panapotengeneza vitu vinavyoitwa kuparaganyika au kuharibika haribika kwa zile homoni ya testosterone, maanake homoni ya al-oestrogena inakuwa nyingi. Ikiwa nyingi sasa inateki nafasi, ndio ile tezi inaanza kuvimba. Ikianza kuvimba ile tezi sasa inaenda kugandamiza katika kile kibofu cha mkojo, ndio utaona mtu anakuwa na matatizo ya tezi dume katika hali za namna hiyo.
Asante. Na unaweza ukatuambia labda ni watu gani ambao wanaugua sana ugonjwa huu wa tezi dume?
Naam.
Kwa mujibu wa tafiti zinaonyesha watu ambao wanaugua sana ugonjwa wa tezi dume ni watu wenye umri, wanamume wenye umri mkubwa. Kwa mfano, wale watu wanaoanzia takriban miaka 40 kwenda mbele, wana hatari kubwa sana ya kupatwa na maradhi ya tezi dume, kwa sababu tezi dume mwanamume yoyote anayo, isipokuwa sasa tunatofautiana tu ni wakati gani mtu anaanza kuingia katika matatizo, na yani wapo ambao wanawahi kuingia katika matatizo na wapo ambao wanaochelewa kuingia katika matatizo. Kwa hiyo wanamume wengi ambao kuanzia miaka 40 kwenda mbele wana tatizo hilo au wana hatari ya kusibiwa na maradhi ya tezi dume, tadahum, kwa maana kuvimba ile tezi yenyewe. Ingawa kuna baadhi ya wanamume wakiwa katika umri mdogo pia wana uwezo wa kupata maradhi haya, na hii inaitwa iltihabul prostata, kwa maana infection. Tunapozungumza infection, maana yake tezi itakuwa inashambuliwa na baadhi ya bakteria ambao ni hatari. Wakishashambulia ile tezi katika hali za namna hiyo, wanaweza wakaleta madhara, na akishaleta madhara sasa, mtu ambapo umri wake ni wa kawaida, lakini akajikuta naye ana viashiria vyote vya uwepo wa maradhi ya tezi dume katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo wanamume wenye umri kuanzia miaka 40 kwenda juu wana hatari kubwa zaidi kuliko wale wadogo katika hali za namna hiyo.
Watu ambao wanatuangalia hapa ambao wanaelekea kwenye hiyo age, ni nini wafanye ili kujiepusha na huu ugonjwa?
Sahihi kabisa. Katika kitu ambacho anachotakiwa wafanye, kwanza tunatoa ushauri sana, kwa maana wajaribu kuangalia ni vyakula gani wanavyotumia, kwa sababu kwa mfano ni kujiepusha sana na vyakula ambavyo ndani yake vina kafeni. Yaani kwa mfano kama chai, ile chai nyekundu tunaita, hii chai ambayo tunaweka majani ya chai alafu tunakunywa, ajiepushe sana na hii.
Majani ya chai.
Lakini pia walqahwa, na kahawa nayo, kwa sababu zina kafeni ndani yake, na ile kafeni namna ilivyo huwa inakwenda katika mwili na kwenda kutengeneza tarakumat, kwa maana msongamano wa vitu vinavyoitwa al-ahmadu duhuni, kwa maana asidi yenye asili ya mafuta katika sehemu zile za tezi ile. Zikishafika pale, hii inaweza ikaleta athari. Kwa hiyo ili waweze kunusurika, kwanza waepukane na baadhi ya vyakula vyenye hali ya namna hiyo, lakini pia wasitumie sana vyakula vyenye ndimu kali mara kwa mara. Hii pia ni si nzuri sana kwa mwanamume. Lakini kadhalika, pamoja na hayo, ni muhimu sana kujiepusha na luhumul hamra, yani kupunguza ulaji wa nyama nyekundu, kwa maana nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo, ngamia na mfano wa hao. Ajiepushe sana. Lakini kuku ni vizuri kula, lakini ni vizuri sana kutoa ile ngozi yake. Yani natoa ngozi alafu ndio nakula minofu mitupu na ile mifupa mifupa ile sivunje vunje, kwa sababu hasa kwa sasa ina kemikali nyingi kutokana na hawa kuku jinsi wanavyotengenezwa.
Asile. Ndio. Hawa mabroiler hawa.
Aiwa, naam, ni hatari sana katika hali za namna hiyo.
Aya, asante.
Naam.
Na kuna mtu mwingine usikute anaugua huu ugonjwa lakini hajui kama ni huo ugonjwa wa tezi dume.
Sahihi.
Je, ni dalili gani ambazo zikimuonesha ahisi kwamba kweli mimi nina huu ugonjwa wa tezi dume?
Ni kweli kabisa Ukhti Fatima, iko hivi. Ili mtu aweze kujijua kama anaumwa, kuna njia kadhaa. Moja, atafhisi inda al-atibai al-mukhtasina, yani ni kwenda kufanya vipimo kwa madaktari ambao wamespecialist katika jambo hilo. Hii ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili, kuna vitu vinavyoitwa al-aghrad, kwa maana viashiria. Inawezekana usiende kwa daktari, lakini mwili ukakwambia kwamba unalo tatizo. Kwa mfano, mtu ambaye ile tezi sasa inavimba huwa anakuwa katika hali zifuatazo. Moja, inakuwa mkojo kutoka inakuwa ni tabu, yani anatoka mkojo, yani anapokwenda kujisaidia haja ndogo, mkojo unatoka kwa tabu.
Kwa maumivu.
Naam. Lakini pili, unakuwa na maumivu, na kuna baadhi ya nyakati unaweza ukatoka na chembe chembe za damu. Hii ni ishara ya kwamba huyu mtu ana tezi dume, yani ishavimba sasa. Lakini kiashiria cha pili, anakuwa na maumivu sehemu ya chini ya kitovu, yani kunakuwa na maumivu, na hali hii itapelekea yale maumivu yataenea mpaka katika sehemu ya mgongo. Atakuwa anasikia mgongo na kiuno vinakaza sana. Hii ni ishara na miongoni mwa dalili zinazomjuza ya kwamba mtu huyu huenda tezi sasa inavimba katika hali za namna hiyo. Lakini kiashiria cha tatu ni kuanza kushuka utendaji wa nguvu za kiume pale anapokuwa na mkewe, atajiona kuna utofauti mkubwa baina ya sasa na muda uliopita. Hii ina ishara ya kwamba inawezekana huyu amesibiwa na tezi, sasa inaanza kuvimba katika hali za namna hiyo. Lakini kitu kingine ni ile mtu anapokuwa anakojoa mara kwa mara, kwa maana yani anaweza kwenda msalani akajisaidia haja ndogo, baada ya dakika 10 15 akasikia tena haja, akaenda tena. Na hii inatokana na sababu hii, kwa maana anapokwenda haja anakojoa kidogo, kwa hiyo mkojo ule unakuwa haujamalizika katika kibofu cha mkojo. Kwa hiyo baada ya muda mfupi ataisikia tena ile hali ya kwenda kukojoa, kwa sababu namna ilivyo kibofu cha mkojo ili kiripoti hisia na kukupa taarifa ya kwamba inatakiwa uende ukajisaidie, lazima ule mkojo uwe umefika takriban gramu 350 mpaka 400. Kwa hiyo ukifika 350 ndio wewe unaanza kupata hisia ya kwenda msalani, kwenda kufanya habari. Sasa unapokwenda kujisaidia zinatoka labda tunaita gramu kadhaa, labda gramu 50, alafu zinabakia gramu 300. Maanake ni muda mfupi sasa gramu zile 50 zitarejea tena katika nafasi yake. Na hii pia ina hatari kwa sababu huu mkojo unaobakia katika kibofu cha mkojo kuna wakati unapanda katika vitu vinavyoitwa alhalibaini. Alhalibaini ni ile mirija inayokwenda katika figo. Yaani mrija wa kulia unakwenda katika figo ya kulia na wa kushoto unakwenda katika figo ya kushoto. Sasa badala kwamba figo ndo huwa zinapeleka yale maji katika kibofu cha mkojo ili yatolewe nje, kwa sababu yana uric acid ambayo ni sumu mbaya sana mwilini kama itabaki.
Ndio.
Sasa kwa kuwa hautoki ule, maanake unarudishwa katika figo, na hii inaweza ikapelekea shalalul kulyawi, figo zikafeli kabisa na ikawa hatari katika maisha ya mtu huyo. Kwa hiyo ni hatari kubwa.
Na unajua kuna wengine wanaugua sana huu ugonjwa, lakini wamekumbwa na ile kama aibu, yani wanakuwa na aibu kusema kwa watu labda mimi kuna dalili hivi na hivi nazipata, kuwa mwazi kwa watu. Ni hatari gani mtu kama huyu atazipata kwa anayeficha huu ugonjwa?
Kwa anayeficha ugonjwa ni hatari sana, kwa sababu wataalamu wanasema yani uvimbe wote, yani uvimbe wa aina yoyote huwa unaishia kuwa kansa. Yani uvimbe wa aina yoyote huwa unaishia kuwa kansa. Na ndio maana utaona mtu ambaye atakayedumu na tatizo la prostate, la tezi kuwa imevimba au infection katika tezi kwa muda takriban labda miaka 40 amekwenda mpaka anafika miaka 60. Kuanzia huu mwaka wa 60 ana hatari ya kuanza ule uvimbe kuanza kuwa na vimelea vya kansa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo inawezekana akajikuta ana kansa ya tezi dume. Na wakati ukishafikia kwamba ana kansa ya tezi dume, maanake kutibika tena hapa panakuwa ni tabu sana katika hali za namna hiyo. Ndio maana wapo wataalamu wanasema hivi, al-ihma'u khairun min shurbi dawai fi waqti maradhin. Na mmoja katika wanavyoni wakubwa ana maneno mazito, anasema wadawi daa qabla an yaqula fihi tabibu dai a'ya fastatara fa innal harba mansha'uha hadithun wa kana sharru mabda'uha dhammara. Huyu mwanachuoni anasema yatibie maradhi kabla haijafikia wakati, akasema daktari, kwa hapa yalipofikia, kwa hatua maradhi yalipofikia, aya fastatara, yameshindikana tena, hakuna namna ya kufanya. Kwa hiyo mtu awai haraka kuyatibia maradhi kabla hajafika katika hatua ambazo zitamwambia hatua hizo hakuna namna, we subiri ya kufa katika hali za namna hiyo, kwa sababu hakuna maradhi yanakuja ghafla, lazima yanaanza na viashiria. Ndio akasema fa innal harba manshauha hadithun, kwa sababu hata vita huwa haianzi tu vita watu wanapigana, huwa kunaanza maneno. Unaona ishara kabisa ya maneno haya ni ishara za vita. Huyu anasema neno, yule anarudisha, we mjinga, we mjinga mwenyewe, nisogelee, nisogea na wewe. Ndio panapoanza vita, kwa sababu unaona sasa hizi ni dalili za vita yenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo hata maradhi yanapokuja katika mwili wa mwanadamu hayaji ghafla, huwa yanatoa ishara mwanzo kwamba nakuja sasa, maana jiandae kunipokea au tafuta namna ya kuweza kujinusuru mapema katika hali za namna hiyo.
Kujiepuka.
Kwa hiyo ni muhimu sana mtu ajitahidi kufanya jitihadi za maksudi kuweza kupambana na hayo maradhi kwa haraka, asisubirie na wala asione haya. Katika maradhi hapatakiwi kuona aibu, kwa maana naumwa hivi, sasa nikisema itakuwaje? Hapana. Kwa mfano ya maradhi ya tezi ni wanaume wote ndio tuko hivyo, isipokuwa tu kwamba kuna yule ambaye anasibiwa kwa haraka na mwingine anachelewa kidogo katika hali za namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Haya, Sheikh Yusuf Diwan, unajua kuna watu wengine ambao wameshahangaika sana, wamekujitibia huo ugonjwa wa tezi dume, lakini wakipata dawa unakuta ile dawa ambayo inawatuliza kwa muda, alafu baadaye ugonjwa unawarudia tena.
Naam. Sahih. Sahih. Sahih.
Je, kuna tiba ambayo wakiipata wanaweza wakapona moja kwa moja na wakausahau ugonjwa?
Ndiyo. Sahihi, kuna vitu kadhaa, zipo tiba na zipo dawa mujarrab sana. Wasemi wanasema, wataalamu wa tibi wanasema hivi, la tasali tabibi ani dawai fasali lmujarrab. Siku zote usimuulize daktari dawa gani, dawa yako inafanya vizuri kweli, lazima atakwambia tu inafanya vizuri, lakini anasema fasali lmujarrab, uliza sana ile ambayo iliyofanyiwa majaribio na ikaleta matokeo mazuri.
Ndio.
Je, imefanyiwa majaribio? Ndiyo. Matokeo yake yapoje? Yapo kadha kadha kadha. Hiyo ndiyo bora zaidi katika hali za namna hiyo. Sasa njia ya kwanza ni watu kupata dawa mujarrab. Kwa mfano sisi hapa tuna dawa hii. Hii dawa inaitwa prostate au tezi dume, ni mujarrab sana. Hii ni mjumuiko wa mimea 45 ambayo ni muhimu sana katika kuponya maradhi. Lakini jambo la pili, kuna vitu vinavyoitwa yani kufuatilia utaratibu, nidhamu ghidhaia, yani utaratibu wa chakula. Lazima ujue chakula gani ule kwa kiwango gani na chakula gani uache au upunguze kwa kiwango gani, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unatumia dawa hii, hii ni kwa muda wa masiku 30 tu, kwa maana inatibia kikamilifu kabisa tatizo la prostate na kutorejea tena. Amenipigia simu mtu mmoja, na si mmoja, wengi tu wako hivyo, wanasema kwamba amefanyiwa operation na wakatibiwa, wakafanyiwa na alhamdulillah wakapona, lakini baada ya miaka kadhaa wanaanza kuona tena dalili zile zile ambazo zilizokuwa zikiwakumba wakati ule kabla ya kufanyiwa operation.
Ndio. Ile ile.
Sasa hii ni ishara ya kwamba hii tatizo linakwenda na kujirejea, lakini zipo taratibu za dawa mujarrab kama hii, manake tatizo linadisapia moja kwa moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna usemi wanasema utapoondoa kiini kinachosababisha tatizo, basi umefanikiwa kutibu tatizo kiukamilifu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe ukifanya operation ukaondoa tezi au ukaondoa sehemu fulani za tezi, nyingine ikabakia, itamea, itaendelea kukua. Kwa hiyo itafikia wakati mambo yatarudi pale pale. Cha msingi ni kusuluhu tatizo ambalo lipo hivi sasa liweze kuondoka lile tatizo, utakuwa umetibu tatizo kiukamilifu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala. Kuna watu wengine ambao wanaamini kwamba labda mpaka operesheni au hata kama ukitumia dawa kupasuliwa ni lazima. Hivi kufanyiwa operesheni ni lazima kwa watu wenye tezi dume, au wakipata tu hii dawa ni wanapona kabisa?
Kufanyiwa operation ni kitu kizuri, lakini kupata dawa ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu hii inafanya kazi bila ya operation na inakuwa ni zaidi ya namna ya kufanya operation biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Zaidi. Kwa hiyo wale wanaogopa visu suluhisho limepatikana.
Naam, prostate, naam, inshallah.
Prostate, dawa ya tezi dume.
Naam, sahih.
Una lolote la kuwaambia wale ambao wanaugua ugonjwa huu?
Naam, mimi ninachoweza kuwashauri wanapokuwa na dalili za tezi dume, haraka sana wajitahidi kuweza kuwasiliana nasi, nasi tutawashauri nini cha kufanya insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutawapa na nidhamu alghidhaia, pia taratibu ya vyakula gani wapunguze na vipi na ni vyakula gani pia wale kwa wingi, ili kumaintain hiyo hali iweze kuwaondoka insha Allah biidhnillah.
Mpenzi mtazamaji, nadhani umemsikia vizuri zaidi Sheikh Yusuf Diwan, na sio hapa tu, hatujaishia hapa. Kama bado unahisi una kitu au una maradhi yoyote ambayo leo hatujaligusia hapa, unaweza ukamtafuta kwenye nambari yake ya WhatsApp na ukampata vizuri zaidi, au la, ukiona kuchelewa chelewa, una simu ndogo, huna bando, unaweza ukampigia kwenye namba zake za simu moja kwa moja na ukaongea naye akakueleza kila kitu. Mimi nipende tu kukwambia kama bado hujasubscribe hii channel ya Sheikh Yusuf Diwan, unapitwa na mambo mengi sana. Subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zote zinazoendelea hapa. Sheikh Yusuf Diwan, mimi nikushukuru sana.
Naam, insha Allah.
Asante kwa muda wako.
Ahsante.
Wapenzi watazamaji, nipende kusema wabillahi taufik.
Tukutane kwenye kipindi kijacho.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
Au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.